Mwaka huu umekuwa tofauti sana kwenye burudani. Tumeshuhudia wasanii wakiachia kazi mbalimbali, ngoma zikienda na vitu kama hivyo. So tuko mwishoni mwa mwaka na hapa tunaangalia kile ambacho wasanii wamekifanya kwenye upande wa ngoma ambazo zinazungumza mambo ya kumshukuru Mungu. Ni ngoma ambayo anasikiliza mtu yoyote, Mkristo, Muislamu, unaelewa eh? Sasa kuna wasanii ambao kwa mwaka huu wameachia kazi ambazo zimeweza kugusa sehemu mbalimbali, yani hazibagui imani, zimekuwa zinasifu ama kushukuru Mungu. Hapa mkononi nipo na ngoma tano ambazo wasanii wamefanya kama ibada hivi, unaelewa eh? Ngoma ya kwanza ni ya Phina, Sisi ni Wale. Phina ukifuatilia kwenye ngoma zake ambazo ametoa utagundua ngoma yake ya Upo Nyonyo ndio ngoma ambayo imepata watazamaji wengi zaidi kupitia YouTube. Sasa Sisi ni Wale inachukua nafasi ya pili kwenye ngoma za Phina ambazo zimepata watazamaji wengi zaidi. Ina zaidi ya watazamaji milioni 2 kupitia YouTube. Hiyo ni Sisi ni Wale ya Phina. Imezungumza kumshukuru Mungu na vitu kama hivyo, kuwapa watu moyo ambao wame give up na wale ambao wanapitia changamoto katika maisha. Ngoma ya pili ni Marioo, Asante. Anasema asante akimwambia Mungu asante kwa kile ambacho amemfanyia kwenye kila kitu. So Asante pia ni wimbo ambao mtu yoyote anaweza kusikiliza, Mkristo, Muislamu, kila mtu anaweza kusikiliza na kumshukuru Mungu kwa kumwambia asante. Ngoma ya tatu ni Amen ya Baba Levo akiwa na Diamond. Umesikiliza ngoma ya Amen Baba Levo, ni kama vile pia mule ndani wanafanya ibada, kama vile wanasali. Kwa hiyo Amen pia nimeipa nafasi ya kuwa ni ngoma ambayo maudhui yake ni kama ibada. Ngoma ya nne ni ngoma ya The Mafik Band inaitwa Tunaanza na Mungu. Unafahamu The Mafik wamekuja upya na kwenye uzinduzi wa bendi yao nilienda pale wakaperform hii ngoma live, Tunaanza na Mungu, bonge moja la ngoma, na ukisikiliza hii kazi unapata ile amani ya moyo, unapata nguvu ya kumshukuru Mungu kwenye kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo Tunaanza na Mungu ni ngoma ambayo pia kwa mwaka huu imelenga kwenye ubunifu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu ngoma ya tano ni ngoma ya Sholo Mwamba ama Sholo the Rock. Ngoma inaitwa Katuona. Katuona pia ni ngoma ambayo Sholo Mwamba anazungumza kwamba Mungu ametuona na vitu kama hivyo, ni kama ibada hivi. Ni ngoma ambazo wasanii wameona watoe kwenye mfumo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na shabiki pia akipitia changamoto basi akisikiliza ngoma kama Katuona anapata nguvu ya kusimama na kupambana tena. So hizi ndio ngoma zangu tano ambazo kwa mwaka huu wasanii wamezitoa, ni kama ibada hivi, au sio? Labda kuna ya kwako nimeisahau, ipo ambayo pengine kuna msanii ameitoa, unaweza kutuambia kwenye sehemu ya comment ngoma gani ambayo pengine msanii ameitoa ipo katika mfumo wa ibada, mfumo wa kumshukuru Mungu na vitu kama hivyo. Mimi nimepata hizi tano ambazo nimekuletea hapa, lakini pia pengine wewe una nyingine ambayo nimeisahau hapa, niambie kwenye sehemu ya comment. Naendelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.